Ondosha kwenye hatari Ana. Anapiga pasi ndefu kumtafuta Mariam Dickson. Mariam Dickson anatani vizuri. Anapiga pasi ndefu kumtafuta Akulina. Akulina amepita. Akulina amepita. Kuandika bao. Akulina. Ipo. Kuiweka ndani.
Hongera kwa mchezo na pole pia, tunaomba uanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Elliot Edward, captain wa Fountain Gate Academy. Ya, naweza kusema tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo kwa sababu tumekuwa na mechi mbili mfululizo hatujapata matokeo tukiwa nyumbani, lakini mechi ya mwisho tumepambana kadri ya uwezo wetu na nashukuru Mungu tumepata matokeo.
Nini ambacho kimeweza kusababisha hadi leo kuonekana kabisa kwenda kuja kucheza vizuri hususan katika kipindi cha pili na kuweza kupata magoli yote mawili?
Ya, nafikiri kwa ni marekebisho ambayo walimu wetu wameyafanya, pia sisi wenyewe tumeamua na tumeamua kufanya hii kazi, hivyo tumejitoa kwa moyo wetu wote, hivyo tulikuwa tunahitaji matokeo na ilionekana. Kwa hiyo tulipigana kwa juhudi ili kupata matokeo, lakini naweza nikasema pongezi za dhati ziende kwa walimu kwa kuwa pamoja na sisi na pia kwa wachezaji wenzangu kwa sababu tumefanya kazi kadri ya uwezo wetu.
Ushindi wa leo unaongeza motisha gani kwenu wachezaji kuelekea katika michezo inayofuata?
Ya, naweza nikasema ushindi huu unatufanya kuwa tupate mwanzo mzuri wa ligi msimu wa pili. Ya, pia inaweza ikatufanya tuwe changamoto ya timu zingine kwa sababu tumekuwa hatufanyi vizuri, hivyo timu zingine lazima zijiulize kwa nini Fountain. So tunaamini kuwa kupitia ushindi huu tutaanza vizuri msimu wa pili.
Sasa mnakwenda kujipanga katika duru la pili. Je, mnakwenda kujipanga vipi? Ushindi huu huenda umekuwa ni chachu ama ni mwanzo sasa kuanza kuonesha ushindi katika michezo inayofuata?
Ya, nafikiri ni chachu na pia naamini tutafanya vizuri na tutafanya vizuri. Naamini kwa kupitia timu hii tutamaliza top 3.
Shukrani sana na kila heri.
Hawajatuzidi, ni mistake tu imetokea.
Okay. Na mchezo ujao mnacheza na?
Tunacheza na ligi yani na Kipolo na TCC.
Okay. Okay. Labda mmejipangaje sasa kwa mchezo unaofuata?
Tunaenda kujipanga kwa sababu tumeona makosa hapa, tunaenda kuyafanyia kazi and then tutapokutana na timu pinzani inayokuja tutacheza vizuri kwa kweli.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Abubakar Ali, mwalimu wa FGA Princess.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, labda hongera kwa mchezo wa leo, lakini pia mchezo umeuonaje?
Nashukuru Mungu tulitoka kupoteza mechi na
Baobab.
Baobab. Yes, tulipoteza mechi na Baobab, lakini nashukuru Mungu leo tumepata matokeo na Ruvuma. No, na Mlandizi. Yes, mechi ilikuwa ngumu. Tulikuwa tuna wakati mgumu, lakini nashukuru Mungu leo tumepata matokeo. Nafikiri tutapata utulivu mzuri wa kuendelea kupata matokeo. Kama unavyofahamu timu yetu ni ngeni kwenye ligi. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani tunaweza tukawa strong na tukapata nafasi ambayo tunatamani kuipata katika ligi hii ya wanawake.
Okay. Kipindi cha kwanza mmeonekana kama kuna nafasi nyingi ambazo mmezipata na hamkuzitumia vizuri. Kipindi cha pili mmerejea na mmeweza kupata goli mbili. Labda kwa upande wako wewe uliona tatizo lilikuwa wapi hasa?
Kipindi cha kwanza nafikiri vijana walifuata maelekezo vizuri, lakini hatukufanikiwa kupata magoli. Kipindi cha pili tuliboresha zaidi kwenye sehemu yetu ya ushambuliaji ambapo tulikuwa tuna changamoto, na tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote tulifanya maandalizi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo huu. Nashukuru Mungu tumepata matokeo.